Sijawahi kwenda hospitali ni kwamba nianze dozi.
Mm.
Hapana. Yaani tokea muda huo mpaka saizi huwa tu nanunua vipimo najipima mpaka nilivyokuona wewe ndo nikaanza kutumia dawa zako, lakini sijawahi kwenda hospitali.
Mm. Mm.
Nilivyokuona wewe nasema kabla ya kwenda hospitali acha kwanza nipambane huko.
Mm. Dawa unazitumiaje?
Dawa nilifuata maelekezo.
Yapi sasa nihadisie unatumia dawa moja, mbili, tatu, mwanzo mpaka mwisho.
Ile moja ile Charming Tea nilikuwa naichemsha asubuhi
Mhm.
kwa kutumia kile kikombe cha robo lita kile, nilikuwa naweka kimoja na nusu, nachemsha kinabakia kimoja, ndio nakunywa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ile 4A9 ile ya nilikuwa nachemsha uji asubuhi, nachukua kikombe cha robo lita,
Mhm. Mm. Mm.
naweka ule uji, nachukua ile dawa ya 4A9 ile
Mm. Mm.
nachanganya kwenye kikombe cha uji,
Mm.
nachukua na ile nyingine ya ile ya vitamini ile ya unga
Mm.
ile kama soya soya ile.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nachukua kikombe kimoja, kijiko kimoja huku na huku nachanganya kwenye kikombe kimoja cha uji nakoroga, alafu ndo natumia.
Mm. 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 Mm.
Alafu na ile ya kunywa ile nilikuwa nachemsha vikombe vitano vya robo lita, nachemsha vinabakia vitatu.
Mm. Mm.
Ile ya saa 3
Mm.
nikanunua na chupa ili mchana ile saa 9 niwe nakunywa ya moto, kwa sababu nikitoka asubuhi narudi jioni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa natembea na ile ya saa 9 na najitahidi na kunywa ya moto.
Mm.
Saa 2 ilikuwa lazima nirudi nyumbani.
Mm.
Uji na ukuta kwenye chupa umeshapoa, inabidi nauchemsha tena.
Mm.
Natumia hivyo hivyo.
Mm.
Kikombe kijiko kimoja cha ile 49 nachukua na ile ya ule unga kama soya nachanganya tena.
Tungeenda taratibu, labda ningekuelewa vizuri. Hebu nianza mwanzo taratibu tu, unavyoanza matumizi mpaka jioni unavyofunga matumizi ya dawa. Hebu nihadisie kwa taratibu nikufahamu vizuri.
Tukianza na ile Charming Tea.
TMNT unakunywa saa ngapi
Ile nakunywa saa 1.
kamili? Mhm.
Ile huwa nakunywa saa 1 na madakika, ila nahakikisha saa 1:30 haijafika, labda 10, 12, lakini inakuwa ndani ya saa 1.
Mhm. Mm. Mhm.
Ile pia ya uji nahakikisha nakunywa saa 2.
Mm. Mhm.
Ile nyingine ya saa 3 nahakikisha pia nainywa saa 3.
Mm. Unakunywa kiasi gani saa 3?
Saa 3 huwa nakunywa kikombe cha robo lita.
Mm. Halo. Nzuri, nivumilie kidogo, kuna kazi nakafanya hapo. Robo lita.
Na ile nilikuwa nachemsha vikombe vitano vya robo lita, alafu vinabakia vitatu. Ile ya kunywa saa 3, saa 9 na saa 3 usiku.
Hapo ndo panaponipa wakati mgumu. Wameandika hivi, sasa utanisahihisha.
Sawa.
Unachukua vikombe 2.5, unaweka kijiko mfuto kile cha 4A5, unachemsha, kinabakia kikombe 1.5, unakunywa chote saa 1:30. Utaratibu huo unajirudia saa 9, utaratibu huo unajirudia saa 3 usiku. Wameandika tofauti na hivi ninavyozungumza.
Vikombe, maana vikombe 2.5 si vya nusu, kile kikombe cha nusu. Kikombe cha
Vikombe 2.5
vile vile vya robo.
hivi vya kawaida hivi, hata hizi vya hata vya chai, lakini vinatakiwa 2.5. Unachemsha, kinabakia 1.5. Ndio walivyoandika pale.
Au chukua hiyo hapo moja kwenye hiyo somo. Bahati nzuri natembea nayo. Hebu soma.
Hapa nasema mtu mwenye umri kuanzia miaka 15 hadi miaka 100 anatakiwa kuchukua kijiko kikubwa ujazo wa mfuto.
Kinakuwa mfuto kwa lugha nyingine.
Kijiko kikubwa misiri ya kile cha chakula,
Cha chakula kinakuwa mfuto.
Ujazo wa mfuto anaweka kwenye ujazo wa maji wa vikombe 2.5. Anachemsha, kunabakia kimoja na nusu.
Halo.
Dokta, habari za leo?
Nzuri, ungenipa dakika 10 ningekushukuru.
Eh,
Baada ya dakika 10 unaweza kunipigia.
lakini ilikuwa ni swali tu.
Haya, uliza, lakini ungenivumilia.
Kuna ile hela nilikuwa nimeleta yule mjukuu yule,
Nitumie kwenye namba hii.
nilikuwa nakuja nimkabidhi, nimtumie mwe. Haya, sawa. Jina itakuja Mariamu Wema.
Okay, sawa.
Haya, asante.
Unaona? Sasa matumizi unayotumia wewe hayapo tofauti.
Ni tofauti.
Na tumejitahidi kuandika kwa uadilifu na ndio maana tunajaribu kukagua.
Kwamba sasa hapa kilichokuwa ni kwamba anakunywa saa 3 asubuhi, saa 9 usiku,
Yaani saa 3 asubuhi unakunywa kikombe kimoja na nusu chote.
chote
Saa 3:30.
sawa,
Saa 9 alasiri unakunywa kikombe kimoja na nusu chote.
chote unachemsha tena nyingine.
Saa 9 alasiri, saa 3 usiku kikombe kimoja na nusu chote. Na kutibu HIV jamani, sio kufanya upasuaji wa mtu au kama kutibu malaria. HIV ni damu. Damu inavyozunguruka, ukikosea timing, labda ukatumia dawa zingine au ukaombewa, lazima hautopata mafanikio. Ili upate mafanikio uende kwa zile, kwa utafiti wangu, lakini si kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nimechunguza, mimi nimecheza na damu miaka mingi, huu mwaka wa 27 nacheza na damu.
Hizi
Yaani ukiipa chance kosa, itakushughulisha tu.
okay.
Kwa hiyo ni bora kabla hujatumia, mimi napatikana kwa tabu, lakini ni bora ukubali kunitafuta ili upate maelekezo. Kwa sababu maelekezo tunaandika kwenye kama hapo, lakini bado mtu haelewi. Kwa hiyo ni vizuri ukanipatia time, ukaniuliza kwa ufanisi ili tupate jawabu.
Hiyo dokta, na ubizi wakati mwingine unachangia, kwa sababu nakumbuka mara ya pili wakati na nanile dawa nilikuuliza.
Sasa unajua wanaonitafuta ni wengi.
Kweli.
Hivi hapa kuna watu wametoka Kongo wameniambia wanakuja kuniona. Hapa nilikuwa naongea na watu kutoka Amerika. Kuna watu ni kutoka simu za Zambia, mpaka Mzambia akakasirika. Nikamwambia usikasiriki, siko tu kwa niaba yako. Kila mtu, watu wananitafuta wengi.
Watu ni wengi,
Sasa ukiona sijapokea simu yako unahamaki, unafanya makosa, kwa sababu sio wewe peke yako. Huyu hapa katoka Sudani. Message zake hizi hapa, nipigia kutoka Sudani. Na
manake kaja dawa sasa.
sasa inakuwa ni time ile kunipata kwa wakati inakuwa shida. Inakuwa shida. Hata ule muda wangu wa kupumzika ni mdogo. Yaani nipumzika hapa masaa mawili matatu. Sasa mimi ningekushauri,
Sawa,
mimi nipo hapa siku 10 kama Mungu atapenda, mkoa wa Kigoma nipo siku 10 au na ziada.
ndio,
Kwa sababu leo nimebahatika kuona watu wachache ambao walionifanya nije, lakini nimeahidi tena saa 10 nitaonana na watu, wasema ndio saa 10 yenyewe hii, nasubiri wanipigie simu saa 10 dakika 12.
sawa.
Kwa hiyo nitaenda baada ya huko, kuna kazi nitafanya. Kwa hiyo nikimaliza, mimi ningeshauri kaanze piga hichi kipimo chako picha, kaanze kutumia siku 5, wala sio nyingi, siku 5 tu, ambao mimi nitakuwa niko hapa kwa utaratibu huo ambao upo ulioandikwa.
Alafu uje tupime kabla hatujaenda kufikiria kitu chochote. Ufuatwe kwanza ule utaratibu. Ukishafuata utaratibu kwa siku 5, alafu uje tupime tena. Mimi nitakuwepo hapa hapa Mungu akipenda. Kwa hiyo tutaona na wewe utajisahihisha kweli ulikuwa unatumia sawa au ulikuwa unatumia sawa. Sasa na harakati za kutafuta riski za maisha na nini, lakini mimi naamini ukiweka kwenye kachupa kwa kiwango kinachotakiwa, ikifika time kwa mfano saa 9 uko barabarani, unapaki sehemu ina utulivu, unakunywa dawa yako, ushamaliza, endelea na shughuli zako.
Unaendelea na shughuli.
Sioni sababu ya kutokunywa kwa time na kunywa kwa maelekezo.
Yaani